Huyu ndio mume wangu ambaye nimewaelezea siku ya leo, Dr. Frank Richard, kwamba tulikutana tukiwa vijana wadogo sana, tukiwa kwenye kwaya ya Peacemakers pale Ilala TAG. Yeye alikuwa mpigaji, mimi nilikuwa mwimbaji. Tukapendana sana. Lakini sasa mwenzake mimi nilikuwa ndio nimetoka hospitali kiwete, siwezi kutembea vizuri. Lakini yeye aliponiona akaniambia, wewe ni mwanamke mrembo. Tukaendelea kuongea masuala ya kupendana. Baadaye mambo yalienda kama nadhani alivunjwa moyo. Mimi ndio ninavyoona, kwa sababu hakuniambia sikutaki wala nini, alipotea tu. Kwa hiyo yeye anaweza kaeleza naye kidogo kama atapenda kueleza. Unaweza ukatoa ushuhuda kidogo kwa ajili ya kuwajenga wengine, watu wasikate tamaa.
Nashukuru sana kwamba najua kwamba wewe una hamu ya kusikiliza kwamba mimi naweza nikasema nini, lakini naweza nikasema kwamba kwa Mungu kuna mambo mengi na Mungu ana mambo mazuri na Mungu hakawii wala hawahi. Kasema kwamba katika kila jambo kuna mlango wa kutokea. Kweli nilikuwa naimba na Peacemaker Choir, in fact ndio tuliianzisha. Kipindi hicho kulikuwa na washirika wengi akiwepo Mama Gertrude. Na nakumbuka siku moja alikuwa anasali. Alikuwa anasali huyu mama hadi anaingia mvunguni kwenye mabenchi yale ya Ilala.
Mama Rwakatare marehemu.
Mama Rwakatare, mchungaji marehemu. Na mimi sasa nilijifunza mengi kutoka kwake kwa sababu alikuwa ni mama ambaye alikuwa anasali kwa dhati. Na tukajifunza kusali na sisi kula mikesha. Lakini sasa nikasema nikirudi kwenye topic nisikuache mbali kwamba kweli nilimpenda huyu binti, lakini alikuwa mlemavu. Alikuwa anatembea na magongo. Lakini basi kutokana na maisha yalivyokuwa ilikuwa haiwezekani. Yaani haikuwa hiyo njia. Basi mimi nikawa nimeenda na njia zingine. Lakini tulivyokutana naye baada ya muda alikuja akapata mtoto. Lakini naweza nikasema katika ujana ule hatukuweza kuonana tena. Takriban miaka 25,
Na saba.
27, 27. Tukaja kukutana tena. Lakini sasa nikasema hatukukutana kibinadamu. Hapo unabidi upazingatie. Katika mapito yalikopita na mimi nilikopita, mimi siku moja Mungu akaniambia inabidi nimuombe tena, nimtafute Mungu. Katika kusali na kusali na kufunga na kuomba, Mungu akaniambia kunaye mtu nimtafute, lakini sikujua ni nani. Lakini katika kuendelea kusali tena, Roho wa Mungu akaniambia kwamba labda niulizie itakuwa ni. Lakini katika kuuliza nikaja kugundua kwamba kuna mtu ni Stella. Lakini katika kuongea naye mimi moyoni mwangu nilipata amani. Ndio nikakaa naye tukazungumza, na katika mazungumzo tukaelewana kwamba tunaweza tukaishi maisha mazuri zaidi, na ikawafundisha watu wengine kitu kwamba katika maisha ili tutengeneze tufike mbinguni inabidi tuishi Kikristo zaidi na kwa ajili ya neno la Mungu. Ndio tukaamua kwamba twende kanisani tena.
Twende mbugani.
Tukamwone mchungaji, akakubali. Na marafiki zetu na ndugu zetu na jamaa zetu wasema hapana, hakujawahi kutokea harusi nzuri ya kufungwa kule mbugani. Je, nyinyi mnapenda? Lakini tukakaa naye tukasema hapana, hiki kitu ni kigumu kukifanya. Unajua kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika, unajiuliza watu watafikiriaje, watakionaje, itakuwaje? Lakini namshukuru Mungu kwamba ilitokea kweli, tukaenda kule, tukafunga kule mbugani, na kweli ilisisimua sana. Iliwafundisha watu wengi mambo mengi, na habari hii ilienda dunia nzima. Naweza nikakwambia kwamba vyombo vyote vya habari unavyovijua vya Ujerumani, si vya wapi, vyote vilitangaza habari hizi, zilienda mbali. Lakini mimi naweza nikasema sifa na utukufu namwachia Mungu, na mimi nakufundisha wewe kwamba usikate tamaa. Shika sana ulicho nacho, lakini zaidi ya yote funga na kuomba na kusikiliza neno la Mungu. Watu wengine wakiwa kanisa unajua hawako serious.
Kupata connection kwamba mtu anapohubiri ndani mwake ni Mungu anaongea. Ukishika hicho basi kuna mabadiliko. Unaweza usiyaone ukaenda kusali wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, miezi miwili, lakini nina uhakika hapa tulipofikia naweza nikasema kwamba Mungu yupo.
Amen.
Shike sana Mungu. Amini tu kwamba yote yanawezekana, hakuna kuchelewa. Maisha ya binadamu unaweza ukaona wengine wanasema waliishi si miaka 20, miaka 30, miaka 40, lakini bado muujiza wako upo. Hata ukiwa na miaka 50, miaka 60, miaka 70, bado unaweza ukawini. Bado unaweza ukafanikiwa. Bado una ndoto za kuoa, utaoa. Bado una ndoto za kuolewa, utaolewa. Lakini kama bado una ndoto za kujenga, utajenga. Una ndoto za kusoma, utasoma. Naweza nikasema kwa kukutana naye Stella, sasa hivi mimi naitwa Doctor. Naitwa Dr. Frank Richard. Lakini pia kutoka kupiga gitaa, lakini sasa hivi na mimi nashika mic naimba na watu wanabarikiwa.
Na wimbo mpya unakuja unaitwa Haki Yako.
Na sasa hivi nina wimbo mwingine unakuja unasema ni haki yako. Ni haki yako, shikililia utapata haki yako. Ni lazima haki yako ipatikane.
Amen.
Naweza nikashauri kitu kingine kwamba sio vizuri kuachana na mke wako wa madhabahuni, kwa sababu kuna kitu kinaitwa agano. Agano maana yake umepata agano pale kwenye madhabahu, lakini ndoa zinazofungwa sehemu zingine zinakuwa ni mkataba. Sasa mikataba kuna tofauti. Ukiwa madhabahuni halafu ukafunga ndoa, wewe umeweka agano. Kwa hiyo naweza nikasema agano lina mambo mengi. Katika agano Mungu anabariki, Mungu anakuwepo pale ndio shahidi. Ndoa nyingi zikifungwa, kama umeshawahi kusikia sema Mungu ndio shahidi, na anasema hakuna kitakachotenganisha mpaka kifo. Kwa hiyo kuna ahadi nyingi zinazoambatana. Anasema nitakubariki uingiapo na utokapo, nitabariki mashambani, nitabariki katika kazi, nitabariki katika uzao. Kuna baraka nyingi sana. Kwa hiyo ukiona unatetereka na unaachana na ule unayeambatana naye, ina maana kwamba kuna vitu vinaharibika. Kuna mtu mwingine aliwahi kusema kwamba unaona vidole vyangu hivi havilingani, lakini tukishika hivi vidole hivi, ina maana tunaficha siri ya vidole ambavyo havilingani. Kwa hiyo chunga sana. Nashukuru sana.